Hii ni Dar es Salaam, mji ambao soka linapigwa vilivyo. Tuko live kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yanga Sports Club dhidi ya Namungo Football Club. Hii ni Vodacom Premier League. Lamine Moro ambaye ni captain wa Yanga leo kama kawaida akiwa ameanza, Namungo wakisafiri kuja hapa Dar es Salaam kutafuta alama tatu. Ruangwa maeneo yale 1-1, Wigirima Blaise akifunga bao la kusawazisha baada ya Tarik Seif kufunga kwa upande wa Yanga, na leo hayupo kwenye kikosi, Wigirima Blaise yupo. Mwamuzi wa kati leo ni Rafael Ikambi kutoka mji Kasoro Bahari, Morogoro, Tanzania. Kikosi cha Yanga, mwalimu Cedric Kaze akianza na 4-1-3-2, Carlos Carlinhos na Michael Sarpong wakicheza kule mbele, Sarpong akisimama mbele, Carlinhos akicheza nyuma yake, Tuisila Kisinda, Faisal Salum pamoja na Faridi Musa wanatengeza laini ya watu watatu, wakati kiungo mkabaji ni Mukoko Tonombe. Ni miongoni mwa wachezaji wa muhimu kabisa kikosi cha Namungo leo, wachezaji wanne, wawili, watatu, mmoja. Wigirima Blaise atahenyeshana mbele kule na akina Lamine Moro na Bakari Nondo Mwamnyeto. Mchezo muhimu kweli kweli kwa timu zote mbili. Cedric Kaze, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga, Hemed Suleiman Morocco, kocha mkuu wa Namungo, kwa mara ya kwanza anaiongoza timu hii katika mechi ya mashindano, mechi rasmi. Guimarães do Carmo Carlinhos, HB wa Kiangola, HB wa Kireno. Kabumbu imeshaanza, Namungo akikanyaga gozi hili dhidi ya Yanga uwanjani Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Faridi Musa sasa anamwekea Carlos Carlinhos. Carlos weka cross nzuri ile, Sarpong almanusura. Carlos Carlinhos weka cross tamu kweli kweli, kwenda juu pande la mtu Michael Sarpong nakosa sasa, bado ni eka eka katika njia, anampa mwili ule Bakari Nondo, piga pasi ndefu ile sasa kumtafuta katika njia Steve Desei. Wigirima Blaise control chumba na sebule, mtu asema weka goal kick hapo, kwenda kuzuiliwa pale Lamine Moro kamharibia hesabu, naweka pembeni sasa kwa Sabilo, analazimisha kumtafuta Wigirima Blaise. Mwamuzi msaidizi nambari 2 anasema ni offside, anasema ni offside Wigirima Blaise. Kazi kweli kweli. Jonathan Nahimana anamfinya mtu Carlinhos, hana wasiwasi katika eneo lake. Mwamuzi anambia nenda nje, bila shaka hajavaa tight ya ndani. Kwamba vipi, mbona upo hivi hivi bwana, katie kitu ndani. Bakari Nondo Tukibwana, control nzuri sasa kwa D Freezer, anamwekea TK Master, anawekea pembeni sasa kule Kibwana Shomari, weka cross nzuri kwa Carlinhos. Cedric Kaze anasema wow, wow, hiki ndio nilichotaka. Carlos Carlinhos anakwenda juu, anaganda angalau sekunde 5 na sikamhesabia, anaweka kichwa mkandamizo, wanatia uno wananchi hapa na wanajibu kwa vibe kwamba sisi ndio mabingwa mara nyingi zaidi, sisi ni wananchi wenye nguvu kweli kweli. HB wa Kireno akiunga.
Nisha kichwa kizuri TK Master, pasi busatu, pasi kapet ile. Kibwana Shomari akatazama, akamimina cross ya Ulaya, hii si ya Kitanzania brother, katikati ya beki Carlos Carlinhos, power header, goalkeeper anashangaa tu mpira unapita pale, anaupa bye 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 mpira, kwambia kaka kafie ndani ya nyavu huko. 1-0. Farid anapoteza, Farid Mussa, Stephen Sey, Nastan, Stephen Sey, wow, anafunga bao kali kweli kweli. Mwanaume huyu anajua kukera kweli kweli, anakera huyo, aambia wananchi mpo, asalamu alaikum wananchi, amani iwe nanyi. Hapo vipi, panauma paumi? Wow, maridadi kweli kweli. Stephen Sey anawarejesha mchezoni wauaji wa kusini Namungo Football Club. Leo akija na mwonekano mpya. Alifanya kosa Farid Mussa, boko boko hilo, boko boko ni sio boko ya Dar es Salaam, akawekea pasi Hassan. Wow, oh, power shooting. Ili bao linafungwa ni wapi hapa brother? Unaweza ukasema ni mbele mbele, Metacha amekaa pale chini, amelala tu pale, dive kujaribu kucheza, ameamulia tu kwenda kwenye nyasi pale. Hiyo hapo brother, kiuno chako ni muhimu. Metacha Boniface na 1-1 on scoreboard. Mwamnyeto Edward Charles Manyama anaangalia mali ila anaifanyaje, kafishwa kwa TK Master, kambia njoo. Carlos anamkia TK Master Speedman, anamkia katika Sarpong, ameshindwa, lakini ametibua kiasi ile mwelekeo. Hamisi Mgunya, Steven Sey amemkia katika njia Wigrimana Blaze, Wigrimana Blaze, fantastic save. Ni haki yake Metacha kulaumu pale. Wigrimana Blaze, Metacha amekwenda kusevu vizuri kabisa ile. Mbona kasema mama yangu we. Faisal Salum Feitoto Abdallah weka pasi nzuri kwa Speedman TK Master Maestro anamfinya. Oh, TK Master aliondoka kwa spidi sio kwa ya kawaida, kama anapiga kafinya, katema kulia kafukia kushoto, cha mkwaju umekwenda nje. Blaze display nzuri kweli kweli, anaficha bado Wigrimana Blaze aliamua kupiga mwenyewe, anapambana, anaachia pasi ile. Mwamuzi asema ni foul, amecheza Feitoto Abdallah kwa pasi ya nyuma ile, Fei alimchota zote. Mwamuzi akasema weka hapo, wakati Cedric Kaze, Lucas Kikoti katika nafasi sasa, Michael Sarpong. Mwamuzi msaidizi nambari 1 anasema warushe Yanga, wao hawataki. Mwambie umetuonea sie. Bora wa Benjamin Mkapa, Jonathan Aimana kama anapiga kamfinya Carlinhos, kapotea maboya huyu, anakwenda chumbani watu au sebleni. Kikoi hicho TK Master anauona mpira unaning'inia tu namna hii. HB wa Kireno, Carlos Carlinhos weka cross nzuri, basi Wareno Menino kabisa. Edward Charles weka pasi tamu sasa, Steven Sey Metacha nafoka vipi? Nataka kuuza timu wote pass. Edward Charles Manyama aliachia pasi ya viwango kweli kweli. Moroka ambia jamani, raha tutapata wapi sie nchi?
Carlinhos sasa HB wa Kireno. Carlinhos anamfinya mtu anataka kutapika nyongo. Carlinhos! Nikuoneshe kazi. Nimetoka Angola mie. Hiyo hapo. Mtu akataka kutapika Carlos. Katambaa kweli kweli, lakini kwa siku zote Carlos Carlinhos. Yo! Mji ungekuwa mdogo huu. Tazama hiyo. What a volley. Ile cutting yake. Kidume hicho cha kazi. Dakika 45 kipindi cha kwanza zimemalizika. Hawa ni baadhi ya mashabiki wa Simba wakiwa wametulia hapa kwenye msimamo wao. Yanga watapanda kileleni leo? Hilo ni swali. Yanga 1 Namungo 1 kipindi cha pili, uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni foul ambaye pia ni captain na ameonyeshwa kadi ya njano. Bado Kibwana Shomari, TK Master piga nje ya lango. Nzuri kutoka kwake. Mwamuzi anamuonesha kadi ya njano. Say Steven cheza foul. Alipiga mkasi yule Steven Sey. Ushaanza kona fupi. Farid Mussa anamwekea Carlos Carlinhos, Jonathan Nahimana. Mabadiliko, Farid Mussa hajawa na mchezo mzuri na anaingia Deus Kaseke. Dakika 56 kwa Farid Mussa ambazo sio nzuri kwake. Kaseke anamwekea sasa Carlinhos. Sabilo sasa. Sixtus Sabilo. Sabilo! Mabadiliko. Anaingia sasa Idi Kipagwile, cheza kwa mkopo kutoka Azam Football Club. Anatoka Sixtus Sabilo. Sixtus Sabilo naye hakuwa na mchezo mzuri katika dakika hizi 58 ambazo amekaa uwanjani. Carlos Carlinhos, wananchi wanasogea. Carlinhos anajaribu kuiweka dabi kule, Saponga na lalama kwa mwamuzi msaidizi nambari 2 atoa maelekezo. Bado ni 1-1. Kaseke anawekea Carlos Carlinhos pasi tamu ya upendo, weka cross, cheza Jonathan Nahimana anachukua mali ile sasa. Bakari Nondo Mwamnyeto ananyanyua uwanja. Yasin achia pasi ile sasa Carlinhos. Carlos Carlinhos bado ni eka eka pale. Michael Sarpong tikitaka hiyo pigo. Waji wa kusini. Jaribu kwenda, hakufanikiwa alivyotaka kupiga ile tikitaka acrobatic. Kaza akamwambia vipi ungeweka pale mali kwanza, tuliza, fanya vitu. Na Mungu amefurahi, Yanga amefurahi, 1-1. Tazama udambu udambu huyo, Bakari Nondo Mwamnyeto amemkalisha mtu. Marhaba marhaba, dambu udambu, mtu wa Uyoa huyo. Jackson Lupanda HD, mwamba wa Uyoa akileta udambu udambi. Carlinhos kama anapiga kafinya, mtu akapishana naye. Angalia Nondo alivyochukua mali ile, beki la mpira hili. Bakari Nondo Mwamnyeto anamwekea katika nafasi Fei Toto. Faisal mwamba Mashuti engine Faisal Salum Feitoto Abdallah acha pasi Busat. Carlos Carlinhos sasa anajaribu kuweka kule katika nafasi ile kona. Carlos Carlinhos mwaga maua ndani kule. Fred Tangalo. Carlos Carlinhos weka kona kubwa kule, cheza Jonathan Nahimana. Kona tano yuko mwananchi. Sapong. Carlos Protas yule aliweka mkasi mmoja matata kwelikweli dhidi ya Michael Sarpong. Mabadiliko kwa upande wa Namungo, Miza Kristo anatoka, Miza Kristo anakwenda nje. Lucas Kikoti ikiwa ni njano ya tatu sasa. Na Kikoti, Kibwana Shomari weka cross ndani, Michael Sarpong. Kibwana Shomari weka cross ambayo Sarpong ameshindwa kuitumia. Tuisila Kisinda ameitwa kukalia bench, anaingia Ditram Adrian Nchimbi Duma, mzee wa Turbo. Edward Chazi Manyama, Edward Chazi Manyama bado. Mwamuzi asema twende, twende. Kibanda tunakiunguza hapa. Wananchi wanaamua kuangalia wafanye nini. Ditram Adrian Nchimbi Duma. Ditram tena anapita nayo. Kachochea paka mwisho kona. Mwamuzi Rafael Kama ambia mtoe pale, ilikuwa yeye na Deus Kaseke, mguu ule ulinasa. Seka aliwaangukia mguu wa Lucas Kikoti. Na ni Edward Charles Manyama. Mwamuzi akasema twende twende twende. Bana na mkoko. Kipagwile sasa anajaribu kuingia ndani, amechezwa foul. Unaweza kumtaka ubaya. Haruna Shamte cheza goalkeeper Metacha. Mpigaji mzuri sana mpira hiyo. Yena Idi Kipagwile amefanya kosa, kadi ya njano bila shaka. Ile inaitwa kupinga uamuzi wa mwamuzi. Feitoto Abdallah Engine Feitoto anajaribu kuingia. Oh, free kick eneo zuri sana. Faisal Salum Abdallah Feitoto Engine alichochea kijiji kizima kimekaba pale. Mwenyekiti, ofisa mtendaji Guimarães Carlinhos wapi? Cedric Kase bola Yanga. Carlinhos jaribu kuweka ndani kule, Jonathan Nahimana anaudaka vyema kabisa. Deus Kaseke anamwekea mzee wa Turbo Ditram Nchimbi, anaweka cross ndani kule, Jonathan anaigusa. Carlos Carlinhos anamwekea Feitoto Abdallah. Faisal wewe, mabadiliko, Steven Sey anatoka anaingia Shiza Ramadhani Kichuya. Oh, Kichuya yuko wapi? Huyo hapo ndo anaingia sasa, ndo shughuli yake. Carlos Carlinhos weka kona nzuri ndani, cheza vizuri Jonathan Nahimana.
Mbusi midadi kama yote, baba mzazi, he baba Lawena Nsonda, mzee wa Makomboros, akiwepo katika maeneo kama haya, presha juu, muda wote ameshika moyo. Siwahi kushuhudia mashabiki wakiwa kwenye wakati mgumu sana. Wakati huo upande wa pili Simba Sports Club, mashabiki wake wanasema raha msarehe. Atafanya nini? Shiza Kichuya na atafuta engo ya mbali, Metacha na Udaka wanataka kuanza haraka, anafanya kosa pale Kichuya. Shiza Ramadhani Kichuya, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty na kadi ya njano kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Nilikuwa naeleza hapa kwamba itakuwa ni sare ya tatu mfululizo au itakuwaje? Amechezea shilingi ile kwenye tundu la msala Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty hiyo hapo. Alijaribu kwenda Shiza Kichuya, hakucheza mpira ule, clear penalty. Mashabiki wa Namungo ni mashabiki kweli wa Namungo. Wigirmana Blaze, wauaji wa kusini, ni mzuri katika mikwaju wa penalty. Wananchi roho mkononi. Wigirmana Blaze, Wigrimano hero hero, Metacha Boniface Mnata. Wananchi wanaanza haraka haraka, ameshangiliwa na uwanja mzima, kila mtu anaona ndio mkombozi. Sasa Kaseke Deus anamkia Ditram Nchimbi, mpira mrefu sana ule. Metacha akamwambia vipi, mimi sio koti, mimi sio blanketi huku golini, mimi ni goalkeeper wa Yanga, mimi ni goalkeeper wa wananchi. Pale ambapo mambo yameharibika, Wigrimana Blaze ameinama pale, sura imemshuka. Mechi iko live bado. Mukoko Tonombe anaweka kwa Michael Sarpong, golikipa anajaribu kucheza Jonathan na hii maana mwamuzi anasema it is over, mechi imemalizika. Nini kubwa anatoka nalo wananchi? Ni save ya Metacha Boniface Mnata. Wow, wow, ameokoa jahazi Metacha Boniface Mnata. It is fantastic save. Moro kaambia toba toba ya Rabi. Wigrimana Blaze yuko chini bado analia. Wananchi wamwambia pole sana kaka, tulisajili golikipa sio koti, hatujatundika kanga kule golini. Ni fantastic goalkeeper. Takwimu ni mabao 1-1, shot on target, mashuti ambayo amelenga lango 5-3, umiliki wa kandanda asilimia 59 kwa 41. Mimi ni Baraka Mpenja, bye bye.